Tupa hapa mkuu.
Mkuu, kama ulivyotuelekeza tulimaliza kazi tukaja tukamtupa hapa.
Bwana Ndende, pana dalili ya mtu kutupwa hapa?
Nyie mmetupa kifua hapa, mnasema mmetupa binadamu.
Tumetupa maiti mkuu.
Yuko wapi sasa?
Tumetupa maiti mkuu. Kazi kama ulivyotuelekeza tuliifanya mkuu.
Ah! Vijana mnataka kunitapeli?
Hapana mzee.
Hapana mzee.
Yuko wapi?
Maiti ilitupwa hapa. Maiti ilitupwa hapa.
Ah! Kimya, kimya kabisa. Mimi sitapeliki. Mimi mtu wa mjini, mimi aliwatani. Mimi hizo kazi nishapitia tayari. Ndio maana namfahamu Ndende. Umeona? Sasa kama mkitaka kumtapeli hapa atakufa mtu sasa hivi. Bwana Ndende, ndio maana nikasema nataka nijilizishe. Unaona utoto huu?
Upumbavu gani mnaleta?
Mkuu, tulimtupia hapa.
Upumbavu gani mnaleta?
Mkuu, tulimtupia hapa.
Hamu makini na kazi. Mambo gani ya kipumbavu bana?
Tulimtupia hapa.
Mumtupie wapi bwana? Mnataka hapa, uko wapi?
Hakuna dalili yoyote hapa, hakuna dalili yoyote hapa.
Mimi nataka kunitapeli nini?
Hapana.
Mnataka kunitapeli nini?
Ndio unaonekana
Hapana mkuu.
Mimi sitapeliki.
Pia.
Mimi sitapeliki bwana Ndende, umeona wanao? Sasa sikiliza, umeshindwa hii kazi, naenda kumpa mtu mwingine.
Hapana mzee, hapana.
Umeshindwa.
Hapana mzee.
Yuko wapi?
Fanya hata maila ya maji basi mzee.
Kuna hata ya chumvi. Alafu nyinyi jiangalieni sana nyinyi, nitawapoteza muda wote ule.
Usimtishe mzee Msisili wewe. Usimtishe. Unakufanya nini? Weka kipande cha poda hapo, unataka kumtisha nani? Una uwezo huo. Umeona upumbavu wenu? Mmeshaniharibia kazi na ule mzee. Kazi
Unajua Mata na siku ya tatu mpaka leo haonekani. Inaenda siku ya nne. Na ukizingatia sana sisi wawili tunahusika kumpoteza Mate. Sisi ndo tumechukua ile picha na kumpelekea yule mzee na hatujui dhamira yake ilikuwa nini.
Hivi wewe nikwambia mara ngapi habari ya Mate? Mimi sitaki kusikia sijui Mate Mate. Mate ndo nani kwani?
Mimi zimebadilika sana siku hizi.
Imekuwaje?
Yaani kila nitakapoanza kulizungumzia swala la Mate, Mate ni ndugu yetu kama unavyojua.
Wewe labda ndugu yako wewe, sio ndugu yangu mimi.
Kitambo. Mizi. Thamini utu, usijali hela. Zile zilikuwa tamaa tu, lakini mpaka dakika hizi hatujui Mate tunampataje.
Sikia. Awe amekufa, awe ametekwa, awe amefanya chochote, mimi hainihusu. Nasikia kwanza naona unanivurugia tu mafaili huku kichwani, sikuelewi hata una maana gani. Eti Mate Mate Mate. Basi utajua mwenyewe na Mate wao.
Mizi.
Ah, wewe bana.
Milele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja yani mwaka mzima.
Ehe, sasa mke wangu huyo mtu mwenyewe ndio huyo.
Eh, ndio nilokwambia mume wangu.
Sasa mke wangu wewe mtu unamjua?
Hapana, simjui. Si nimekwambia vile nilivyokueleza kwenye simu kwamba nimemwokota. Baadaye nikaenda serikalini kule kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, ndio baadaye nikamleta hapa nyumbani.
Mke wangu wewe, mbona jitu lenyewe kaa bedui hili lina mialama kila mahali. Mke wangu unaliokota jitu nalileta ndani, kweli ndo chakabovu.
Nimemsaidia tu, si unajua si Waislamu mume wangu. Huwezi kumjaji mtu, huwezi kujua. Kwa hiyo nimemsaidia.
Hata kama mke wangu ili jitu usikute jambazi ile, wewe mwenyewe ulijua umeliokota nalitia ndani humo. Kama lijambazi sasa ili likija kutuibia humu ndani, maana kwa vile lilivyo vile jitu lina mialama, limepiga limepigika lile lijizi lile.
Wewe utajuaje?
Lile lijizi, mke wangu nakwambia wewe mtetee. Sasa umemweka ndani mwangu humu. Ndani kwangu kuna kitanda, kuna jiko la gesi. Mama, lile jiko la gesi ule ni ulisi wa bibi yangu ujue. Na lile jamaa naliona kila likilala linageuzia shingo kwenye lile jiko la gesi, isikute lijizi likataka kuniibia jiko langu la gesi. Aibe vyote, aibe vyote mke wangu. Jiko langu la gesi nalihitaji. Asije akaliiba. Na sasa hivi nilikuwa na mchezo wa kutoka toka naenda kwenye vijiwe kule kunywa kunywa vikahawa. Sasa hivi siendi, nitakuwa nakaa nalinda jiko langu la gesi. Sawa mke wangu eh? Na ngoja, afu mke wangu mimi unaniuzi sana kwa sababu mtu unamtetea sana. Wewe mtu ushaniambia humjui, umemuokota, unamleta kwenye kasiri langu hili. Akija kutuibia, basi tuache, sio mwizi. Kwa ile hali akitufia humu ndani.
Ikitokea bahati mbaya kafariki, hamna shida kwa sababu mimi nishafuata sheria zote, protocol nishazifuata. Kuna una wasiwasi gani?
We kunguru azenje, mtulia kwanza mke wangu. Vipi? Mbona unajifanya unamtetea tetea sana huyu mtu? Sasa mke wangu, ngoja kwanza, wewe unajifanya mwema sana. Wewe si mwema wewe. Ah, wewe si mwema? Sasa kama wewe ni mwema, hapa umesaidia mtu mmoja. Kusanya dunia nzima ya watu, walete hapa ndani, alafu wasaidie kama hivi. Kwa sababu hili mimi naona kabisa ni majanga mke wangu, na likitokea kutokea. Aka. Mimi Yuda, mimi Yuda. Hivi unamjua Yuda mke wangu?
Kwani wasiwasi wako
Mimi Yuda nitakukimbia mke wangu, hutoamini. Sitakupenda wewe. Ah, nakupenda kwa kweli mke wangu. Ila kwenye hili mimi Yuda.
Yule tunamsaidia tu mume wangu. Wema ni akiba. Alafu sisi ni Waislamu, dini yetu inaeleza. Kwani wewe shida yako nini hapo? Una wasiwasi gani? Ukinikimbia serikali itanisaidia. Nishaongea nao kila kitu. Mimi sijamchukua tu kama kumchukua na kumuingiza ndani, mimi sijafanya hivyo.
Serikali. Wewe na serikali mna nini? Wewe na serikali mna nini?
Tuna maelewano.
Maelewano. Ah. Na nchiti eh?
Tunakuchitia nini?
Wewe unakuwaje na maelewano na serikali? Hata mimi mwenyewe. Wewe mke wangu mimi ndo nimekuleta hapa. Hiyo serikali sijui kiundani, ila wewe tayari. Tayari na serikali yako mnakusanya mijitu yenu huko, mnaileta ndani kwangu. Kweli mke wangu? Basi siku nyingine okota wa kike. Okota wa kike leta ndani.
Inshallah nitamuokota, kama nikimkuta namuokota. Si ni mtu kama mtu namsaidia, kwani shida iko wapi?
Kunguru azenji mke wangu unanikera kweli yani. Wewe unatetea tetea tu, unalitetea jitu lijui.
Unajua mimi na kesho siku silali.
Mbwa! Kukicha matatizo, kukiamka matatizo. Yaani kila siku matatizo. Ngoja leo sasa nataka niende kanisani. Nikamwomba Mungu Baba alibariki huu mwaka uwe wa mwisho. Si ndio? Tuimbe nyimbo za Mungu. Huyu Masai nani huyu? Huyu Lozi Ndauka. Nibebe nibebe. Si ndio? Ha. Yaani umekaa umetulia, umepozi, miguu unachezea simu. Mpenzi wako hayupo, wewe huna habari. Mpuzi wewe. Ha. Umekaa tuli, miguu unachezea simu. Wewe mpuzi. Kwanza wewe ndio chanzo cha matatizo. Tangia umefika mtoto wa watu watulii, mara leo kapigwa na gongo, mara sijui katekwa, mara sijui kapelekwa kwa Pididi. Chanzo ni wewe. Kwanza nataka kujua wewe ni nani? Hujulikani? Ueleweki? Ni mtu aina gani? Sasa niambie. Wewe ni nani?
Kwani mimi una shida gani na mimi?
Sikuelewi. Tangia amekuja mtoto watu watulii. Anashinda hata kula 200 zake, 200, 200, 300, 400, 1000. Ali kwa raha. Kwa sababu yako. Mpuzi. Na hichi kitambaa chako cha shilingi 1000. Mpuzi. Na naenda kukuripoti kwa mwenyekiti.
Yaani wewe mpuzi umekaa tu huna habari.
Milo.
Nini?
Sio kwamba mimi sijamtafuta Mate. Mimi nimemtafuta sana, nimehangaika sana lakini sijampata.
Sasa nakwambiaje? Naenda kukuripoti kwa mwenyekiti. Nikirudi
Nakwambia nisipomkuta Mati ndani, kwa sababu mimi sijakupangisha wewe, nimempangisha Mati mtu mfupi. Eh bwana, nakwambia hivi, naenda nikirudi Mati hayupo, mpuzi na wewe lock up mbwa. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sasa Zuu mchumba wangu, eh? Mimi sijakubaliana na hili swala. Wewe huyu ndani huyu mtu unamng'ang'ania kama nani?
Ni mgonjwa tunamsaidia. Kumbuka sisi watu wa Kiislamu. Dini yenyewe inafundisha. Mmoja unajua dini vizuri tu, basi unaendekeza wivu.
Wewe huwezi kukaa na mwanaume ndani unaambia mgonjwa mgonjwa, unamdali kushinda mimi. Basi kama wewe ni mwema sana, kusanya dunia nzima, tia ndani, wahudumie sasa.
Sasa mbona una panic? Kwani shida nini?
Mimi sio kama na panic, nisikilize kwa makini. Huyu mtu ndani mimi simtaki. Wewe unakamatia kamatia tu watu na nini unamjua wewe? Sijui yaani natamani mtoto sasa hivi. Yaani hapa kinachobidi wewe uendelee kumpa mboga za majani mgonjwa ndani. Ale awe anashiba kabisa. Mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Nzuri, karibu.
Asante za hapa.
Salama mwenyekiti, karibu.
Nzuri, shikamoo.
Heshima yako mwenyekiti. Karibu.
Karibu.
Sawa. Mgonjwa wetu naye anaendelea.
Mgonjwa alhamdulillah mwenyekiti. Yuko sawa. Yaani hapa yenyewe nilikuwa namuelekeza mke wangu jinsi ya kumhudumia mgonjwa, nimeleta matunda matunda mkatie katie mgonjwa ale.
Na juisi juisi nini, mboga za majani, si unaelewa?
Kwa mgonjwa alhamdulillah mwenyekiti.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante mwenyekiti.
Muendelee na kuwa na moyo huo huo.
Inshallah mwenyekiti. Sisi wote ni binadamu mwenyekiti.
Sawa.
Kesho yetu hatuijui, si unajua?
Ndio. Naweza kumuona mgonjwa?
Bila shaka unaweza ukamuona.
Mgonjwa unaweza ukamuona. Mgonjwa yupo tu mwenyekiti, aendelea vizuri.
Karibu ndani.
Karibu. Twende basi mtu wangu muonyeshe mgonjwa.
Karibu mwenyekiti.
Karibu mwenyekiti.
Mambo zenu?
Mambo
Poa.
mzee,
Mzima, samani.
bila samani.
Mate sasa hivi na siku kadhaa sijamuona nyumbani.
Hujamuona Mate?
Sijamuona nyumbani, simu zake zote napiga zinakata, hapatikani, yaani hata sielewi nifanye nini.
Sema Mate hata mtaani kule mbona hatumuoni? Kijiweni pale hayupo.
Mimi nikajua yupo naye. Si unajua huyu ndo nani? Unaelewa?
Eh, naelewa.
Sasa kwani kuna shida yote ilitokea mtaani, likatokea lolote jambo labda au kasafiri?
Lakini nimeenda kuongea na mwenyekiti, nimemwelezea jinsi hali yote ilivyo. Akaniambia nisubirie. Lakini kitu ambacho nimefeli ni kutokuja kuwajuza nyie.
Wewe mpigie simu mwanangu, mpigie simu.
Tufanye hivyo. Mbona Mate, mbona siku zote yeye yupogo online tu, inakuwaje leo inakata yenyewe simu?
Apokei.
Inakata kabisa yani.
Sema unasikia Malaika? Siku na shughuli hivi tunatakiwa tukaimalizia muhimu sana. Tunaomba tuwahi alafu tutarudi hivi kuongea na wewe tujue ni nini kimempata mwanetu Mate. Mpaka aonekane.
Basi sawa, haina shida.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja.
Mwenyekiti, nadhani kama ulivyoona hali ya mgonjwa. Mgonjwa anaendelea vizuri kabisa.
Kiukweli Mungu ni mwema sana.
Ndiyo mwenyekiti. Mashallah.
Yaani mgonjwa hali aliyokuwa nayo na hivi sasa kiukweli anaendelea vizuri sana.
Ndiyo. Alhamdulillah, na sisi Mungu anatujalia kwa hicho hicho kidogo tunachokipata, mashallah. Tunamsaidia mgonjwa na mgonjwa anaendelea vizuri, na hata labda nikutoa hofu mwenyekiti. Mgonjwa hata atakapopona akapata afya njema akatengemaa, mgonjwa mimi niko laza hata nimweke hapa hapa tuishi naye. Au unasemaje mke wangu?
Ah, sawa. Hata usipopata ndugu zake au sisi tutakaa naye hapa, tutamhudumia.
Ndiyo.
Na saizi anaendelea vizuri.
Ndiyo.
Kama tumeweza kumhudumia akiwa anaumwa, vipi akiwa mzima?
Kabisa.
Kwa hata usiwe na shaka, tupo pamoja mwenyekiti.
Yaani na nachoshukuru mwenyekiti, mashallah Mungu kanijalia na mke mzuri. Na hivi karibuni tuna mpango wa kuoana, japo sisi tunaishi tu ni hiyo nimekupa tu mwenyekiti.
Inaweza tokea
Si unajua tena mwenyekiti?
Sawa.
Ehe.
Kiukweli nyie ni wema sana.
Sana mwenyekiti. Mashallah Mungu katujalia mwenyekiti, mashallah.
Kiasi tu inshallah.
Sawa. Nataka niwaambie mmefanya jambo zuri sana.
Ndio mwenyekiti.
Kwa sababu ukimsaidia binadamu mwenzio Au ukimtendea wema mwenzio leo, huwezi kujua kesho wewe nani atakusaidia.
Kweli kabisa.
Kweli sisi wote binadamu hatujui kesho yetu ipoje.
Wema ni akiba.
Huenda huyu huyu ndo atakuja kutuinua mwenyekiti.
Haya sawa, baki salama.
Haya, asante.
Basi inshallah mwenyekiti.
Si hata tukuone, karibu.
Karibu tena mwenyekiti.
Asante sana.
Sisi tunakuaga kwa macho mwenyekiti.
Haya, karibu.
Wewe mimi bado nipo na wewe. Huyu mtu wako mimi ndani simtaki.
Wewe umetoka unasema nini?
Tulichoongeleka hapa kifute.
Huo unafiki. Muislamu mzima.
Unafiki kitu. Nishakwambia sitaki. Yaani huyu mtu kesho atoke huku ndani, simtaki.
Utajua mwenyewe.
Ndio nishakwambia hivyo.
Karibuni sana.
Asante.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi kwa nini kila nikikupigia simu zangu nikikutumia message ya ujibu?
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Kwanza yani hapa nilipo nashukuru Mungu mimi tumeoana. Sawa. Mpenzi wako na shida. Na shida ya pesa kama milioni 1 hivi nitengeneze simu yangu. Simu yangu mimi imeharibika, ndio maana mimi haunipati. Sometimes mpenzi wangu ndo kanalalamikia vitu ambavyo wewe huvijui, sawa? Naomba unisamehe.
Alafu kwa nini hata siku moja hujawahi kwenda kumwona babangu hospitali? Na aliyakuwa unajua kabisa kama babangu anaumwa.
Kwa hiyo mimi swala langu sio la msingi kwako au?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Unaosha kitu gani sasa? Swala la babako, kumbe na babako anaumwa. Nimekuelewa. Si ndio? Mimi sio dokta. Unaelewa? Mimi cha kukusaidia sina. Mimi wewe ndio utakuwa unisaidie. Sawa? Mimi nina shida na pesa. Kiasi cha, yani kiasi kama cha milioni 1. Na sina mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe. Sawa? Je, hiyo pesa unanipa au haunipi?
Sawa, nitakupa.
Hayo ndo maneno sasa. Unasema nini? Nimechukua chumba hapo ndani.
Lakini baba mimi sikujiandaa kwa hilo.
Umeanza tena. Kwa hiyo swala hilo mpaka ujiandae. Acha habari zako bwana hizo. Oa, tunaenda au hatuendi? Naona kana kulazimisha uje. Naona kana kulazimisha bana. Kwa vipi bana? Unasikia? Usitaki kurudisha kwenye enzi zangu mimi, sawa eh? Mimi wewe kama nakustiri tu. Sawa, unanipenda, mimi mwenyewe nakupenda sometimes, lakini sio kivile. Sikia. Kuna pesa kibao mimi. Nimeshobokea, alafu mimi sina mpango nazo kwa ajili yako. Sasa mbona wewe unataka mambo hayo mengi?
Basi sawa tuende.
Wewe malaika wa Mungu. Haya wapi?
Be. Nenda hospitali mwanangu, si unajua tena mgonjwa alizidiwa. Kwa karudishwa hospitali napeleka chakula.
Hospitali tena?
Eh,
Wewe na huyo mgonjwa kwani babako mzazi?
umeanza tena.
Sawa. Kwa hiyo nampelekea chakula.
Eh, nampelekea chakula, si unajua tena. Eh. Haya, basi nasikia kwenda haja, basi niangalizie hapo mara moja. Sawa.
Sawa. Kwani huyu mgonjwa kanizidi nini haswa? Mbona mke wangu anampenda sana? Siwaelewi. Sikutanatakana. Kwanza kambebea nini huyu? Sisi utojo hivi.
Hata mimi sijai kupikiwa namna hii. Sasa mke wangu namna gani? Mbona mimi sijai kula vitu adimu kama hivi? Ah! No. Sasa ngoja. Shenzi huyu. Ona pika sotojo namna hii hata mumeo sijai kulila. Mwekea mpumbavu. Sasa ile jitu lako ile bwana lako naliua. Ndo ubaya ubwela. Takufa kifo kibaya mbwa huyu, mbona kali? Mke wangu huyo.
Ngoja basi mimi nikuache niende.
Ah, ndo naenda kwa mgonjwa eh?
Eh, ndo
Sasa mke wangu, unajua mgonjwa saizi tumbo litakuwa linamsumbua njaa huko. Kwa hiyo wafanye kimbia kidogo mke wangu, waisha chakula kwa mgonjwa basi.
Kwa mwema leo kuna nini?
Ah, sisi wote Waislamu mke wangu, nimetoka msikitini hivyo. Mawaidha, dawa, dawa. Kimbia mke wangu, achelewa bwana. Hey, baby, we, hebu njoo.
Eh, akili yako kweli
Chukua hii buku, panda bodaboda. Uwahi kwenda sawa?
Eh, mashallah ungekuwa hivyo siku zote.
Kimbia basi mke wangu.
Haya, poa basi baadaye.
Ubaya ubwela. Wai mke wangu. Eh. Za kichwa. Umu tu. Pelekea chakula mke wangu.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua, upendi, najua, ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana.
Mate. Mate. Unajisikiaje sasa hivi?
Naendelea vizuri.
Pole. Pole sana. Basi nimekuletea chakula ule, amka ule. Nikusaidie kuinuka. Pole, taratibu. Taratibu. Jikaze. Taratibu. Pole. Pole. Utapona tu inshallah. Sawa. Jikaze ule, maana chakula ndio kitakupa nguvu urudi kama zamani, sawa? Bila chakula hapo hospitali itakuwa hamna kitu tena. Umesikia? Wewe jikaze kula, sawa?
Sawa.